Majina yangu naitwa Mary Prisca Winifred Mahundi. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, lakini ni naibu waziri wa maji. Kipekee kabisa siku ya leo nina furaha kuweza kukutana na taasisi ambayo inajihusisha na watu wenye matatizo ya sickle cell. Hii taasisi inaitwa TASIWA. Hawa ni wakina mama, wanawake, wadada ambao kwa kweli wameonyesha uthubutu mkubwa sana kwa kuweza kujikusanya kwa pamoja, kuweza kushiriki mawazo ya pamoja, na sasa wanaenda kwenye jamii kuona kwamba kuipa ufahamu jamii namna gani hawa watu wenye sickle cell waweze pia kujitambua wao wenyewe, waondoshe unyonge kwenye jamii, wasijinyanyapae wao wenyewe, kwa sababu ugonjwa huu umekuwa ukiwapelekea kuonekana kwamba ni watu wasioweza kuishi kwa muda mrefu, ni watu wasioweza kutengeneza familia, ni watu ambao hawawezi kazi ngumu, wamekuwa tu wakipelekewa namna hiyo. Sasa nimeguswa kuona kwamba ni wadada, mabinti wadogo wamekuwa na mawazo makubwa sana. Na sasa nikiwa mimi kama kiongozi mwanamke ambaye sasa mimi nimeshapata nafasi ya kuweza kuwaongoza wenzangu na watia moyo waweze kufanya makubwa zaidi ya hapa. Leo wameanza kama taasisi changa, lakini ninaamini baadaye wanaweza wakapata wadau watakaoweza kuwawezesha zaidi vifaa kwa ajili vifaa tiba au vifaa vya matumizi ya watu wa hawa, au namna gani ya kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya sickle cell. Taasisi hii inaongozwa na mwanadada anaitwa Paskazia Mazeze. Yeye ni mkurugenzi wa hii taasisi, lakini vile vile ameongozana na uongozi wake ambao ni mwenyekiti wa taasisi ambaye anajulikana kama anaitwa Priscilla. Lakini vile vile tuna muhasibu ambaye yeye ni Catherine, lakini pia tuko na mjumbe anaitwa Zuhura. Hawa ni sehemu ya hii taasisi. Makazi yao ni Mwanza, lakini wanatamani kuona wanafanya kazi hata nje ya Mwanza. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa mikoa mingine waweze kuwasiliana na hii timu ambayo imepata hamasa na tayari wamethubutu, waweze kuona sasa wanapata matawi katika mikoa mingine. Lengo ni kuona tunawafikia hawa watu wenye matatizo ya sickle cell Tanzania nzima.
Mimi kwa majina naitwa Paskazia Mazeze, ni mkurugenzi wa taasisi ya Mashujaa wa Sickle Cell Tanzania, yani TASIWA. TASIWA ni taasisi ambayo ilianza mwaka 2016 na ikasajiliwa mwaka 2019 ikiwa na malengo ya kuelimisha jamii na kuleta ufahamu mzuri kwenye jamii juu ya ugonjwa wa sickle cell. Na tuliamua kufanya hivyo sisi kama wahanga, sisi kama wazazi tuliopata watoto wenye sickle cell, ili kuleta elimu ambayo tulikuwa tunaikosa baada ya kupata watoto hawa na baada ya kugundua kwamba jamii inakosa elimu hii ya sickle cell. Kwa hiyo kama taasisi, zaidi ya kutoa elimu na uelimishaji zaidi, tunajikita kwenye kusaidia zile familia ambazo tayari zimeshakata tamaa juu ya ugonjwa wa sickle cell, wamewakatia tamaa watoto wao au zimekwama kabisa, zimefail kuendelea na maisha kwa sababu tu wana mtoto mgonjwa. Lakini pia kusapoti hawa wagonjwa wa sickle cell ambao wanashindwa kuendelea na maisha kwa sababu jamii imewanyanyapaa, wazazi wamewatenga, mashuleni hakuendeki na makazini kazi hazifanyiki tu kwa sababu ya changamoto zao za sickle cell. Sisi makao yetu makuu yako Mwanza, lakini hatutoi elimu Mwanza peke yake. Taasisi imesajiliwa kutoa elimu Tanzania nzima. Na kwa sababu tuko kanda ya Ziwa, tunafikia mikoa yote ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla kupitia vyanzo ambavyo tunavitumia kutoa elimu. Tunatumia vyombo vya habari, redio, TV, mitandao ya kijamii na njia zozote zile kama mikutano, semina na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini tunaifikia Tanzania nzima. Changamoto tunayopitia katika kutoa elimu hii ni kwamba Watanzania tumekuwa wagumu sana kwa kukubali elimu ya afya. Inakuwa elimu kama haikuhusu, hauna mtoto mwenye shida hiyo, hauna ndugu mwenye shida hiyo, basi unaona hiyo elimu haikufai. Kwa hiyo tuna tabia ya kudharau elimu ya afya. Lakini pia changamoto nyingine kitaasisi ni hiyo kukosa fungu la kutosha kufikia Sehemu kubwa sana ya Tanzania ili tuweze kutoa elimu kwa watu wote. Wito wetu sisi kwa serikali, pamoja na kusapoti jitihada hizi, tunaomba ielewe ugonjwa huu upo, na kwa jitihada zinazotolewa na serikali mpaka sasa hivi, basi tuweze kufikia jamii kwa sehemu kubwa na iweze kutupa support, isituache sisi kama taasisi peke yake au na taasisi nyingine ambazo zinatoa elimu ya ugonjwa wa sickle cell, bali iwe na sisi bega kwa bega ili kuweza kufikia sehemu kubwa ya jamii yetu ya Kitanzania.